Ndani naongea na nilipopata huu mwaka akaniambia ni mwaka wa mabadiliko. Mimi hali yangu haikuwa nzuri kusema kweli, na sikuwa naenda kanisani, nilikuwa nimepotelea huko duniani tu, lakini akaniambia maisha huwa inabadilisha, Mwenyezi Mungu ndiye anabadilisha kila kitu. Nikaamini, nikakuja hapa, pastor akaniombea, nikakuwa nikihangaika tu, lakini kuendelea na maombi, nashukuru na nina raha sana kusimama hapa mbele ya madhabahu kutoa ushuhuda. Kwa sasa nilikuwa nahangaika zaidi, lakini nashukuru Mungu, maisha yangu imechange. Naambia mtu yote huko nje, jaribu mweleze kwa Mungu ndio kuna kila kitu. Huko nje unapata vitu raha za dunia haziishi, lakini kwa Mungu kuna uzima milele. Nashukuru Pastor pia nashukuru zaidi, dadangu pia nashukuru, mama kanisa nashukuru kwa kunishika na maombi, kunipa mwelekeo mzuri. Saa zingine hata nilikuwa najaribu kwenda kanisani, hiyo siku napata usingizi na yaani nalala mpaka saa 3, lakini saa hii nang'ang'ana tu na dadangu ananipa morali zaidi, namshukuru zaidi. Hata namsema ni mzazi wangu wa